Siku ya kuhitimisha mahubiri haya au mikutano hii, nitakuwa natimiza ndoa yangu miaka 38. Tulifunga ndoa tarehe 16 Julai mwaka 1984. Kwa hiyo itakuwa inafikisha miaka 38, 40 kasoro miwili. Tunamshukuru Mungu na kwamba siku hiyo tutakuwa tunahitimisha mfululizo wa masomo yetu, ukweli unaokuweka nini? Huru. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaliita jina lako tena siku ya leo, ambapo tunaendelea kuchimbua na kuangalia ukweli unaotuweka huru. Wengi tumefungwa, wengi tuna hofu, wengi tunatembea katika barabara isiyo ya kweli, lakini Yesu, kwa neema yako umetuletea ukweli unaotuweka huru, maana wewe umejaa neema na kweli. Hebu endelea kuzungumza na kila mmoja, mtazamaji na msikilizaji popote alipo, zungumza naye kwa jina la Yesu, amina. Je, tunahitaji ukweli katika maisha? Kumbuka jana swali liliulizwa na Pontio Pilato, akauliza kweli ni nini? Na hapo ndio msingi wetu kwa siku ya leo utakapoanzia. Kwa nini aulize hivyo? Aliona huu ukweli una umuhimu. Kama mtu anaweza akasema nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nilikuja ulimwenguni ili niishuhudie hiyo kweli, na hao walio wa hiyo kweli huisikia sauti yangu. Kwa hiyo ina maana ni wale tu ambao si wa kweli ndio hawataisikia. Ni nani ambaye sio wa kweli hapa? Nani ambaye ni binadamu wa bandia? Nani ambaye sio wa kweli? Nadhani sisi wanadamu ni wa kweli, na kama ni wa kweli tutaisikia hiyo kweli na tutaielewa hiyo kweli, na tunahitaji katika maisha yetu hiyo kweli. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji ukweli. Biblia inasema maneno haya. Yesu alisema tena, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka nini? Huru. Inaposema ya kwamba itawaweka huru, je, tumekuwa hatuna uhuru? Ngoja nikwambie, kama unataka ujue huna uhuru, ni mambo machache naweza kukugusia tu. Kwa nini unajenga nyumba unaweka milango? Kwa nini unaongeza na mageti? Na kwa nini ukienda kulala mpaka ujifunike? Na unajizungusha huna uhuru. Na kama ni hivyo, ni nini kimetokea mpaka uhuru tumeupoteza? Ukiifahamu kweli itakuweka huru. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji uhuru. Waimbaji miaka ya 1970 kwenda kwenye 80 hapo waliimba freedom is coming tomorrow, lakini sisi tunasema freedom is today. Freedom is now. Kwa sauti ambayo kupitia maneno haya tunayojifunza utaanza kupata uhuru kuanzia sasa, wala sio kesho. Bwana asifiwe sana. Tena mtaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itawaweka nini? Kuna uwezekano wa kuifahamu kweli. Si kweli kwamba ukweli hauwezi kufahamika. Ukweli unafahamika, ukweli upo na unajulikana na tutaufahamu. Mradi ufungue moyo wako, ufungue masikio yako na moyo wako, ukubali Roho wa Mungu azungumze, atakuambia hiliyo kweli. Na ukiujua ukweli utajua siri nyingi za uongo, na baba wa uongo utamfahamu. Tunahitaji ukweli katika maisha yetu. Ukweli ni jambo la msingi sana katika maisha haya.
Ingawa kila mwanadamu anahitaji ukweli, lakini si kila mwanadamu anaupenda ukweli. Wengi wanapenda kusema uongo na wengine wanauchukia hata huo ukweli kwa sababu ya mambo mbalimbali. Ukweli ni nini? Mtu mmoja aliyeishi miaka ya 384 mpaka mwaka wa 322 alikuwa anaitwa Aristotle. Alisema maneno haya akieleza ukweli maana yake ni nini. Akasema hivi, ukweli ni mwafaka baina ya habari dhahiri na uhalisia. Truth is agreement with the facts and the reality. Hicho ni kinyantuzu cha kule. Lakini Aristotle hakuishia hapo, alisema, alikwenda mbali zaidi kwa kuelezea kwa kitu kinachoitwa uongo wa ukweli. Uongo wa ukweli. Kwa kinyantuzu chao wanasema the lie of truth. Hiyo ni nini? Kulingana na Aristotle ni kwamba ukweli huo ambao sio ukweli halisi ni ule ambao unaweza ukatolewa nusu nusu, ukawekwa kwenye ukweli mwingi, lakini likawekwa tone la uongo, au uongo mwingi na tone moja la ukweli. Huo ndio unaitwa uongo au ukweli wa uongo. Tuchukue kwa mfano chakula kizuri, ukiweka tone la sumu hakitakuwa chakula tena, itakuwa ni nini? Ni sumu. Maana sumu kujumulisha chakula, pamoja na kwamba macho yako yanaona ni chakula, lakini ndani ni sumu. Ukienda kwa mtaalamu watakwambia umekula nini? Sumu. Lakini utasema mbona nilikula ugali? Wewe ulikuwa unaona ugali, lakini kumbe ni sumu. Kwa hiyo ukweli, haiwezekani ukachanganya ukweli na uongo ukabakia salama. Ukweli unabaki ni ukweli. Aristotle alisema to say what is, kuna maneno yake alisema ambayo kwamba ukisema kitu ambacho sicho kiko hivyo, basi huo umesema ni uongo. Kwa hiyo ukweli, neno hili kweli katika Biblia ya Kiswahili cha Kimvita limetajwa mara 357. Hili neno ukweli. Kibiblia ukweli ni nini? Katika Biblia ukweli ni neno la Mungu. Maana anasema uwatakase kwa ile nini? Kweli. Neno lako ndio nini? Kweli. Ndugu zangu wapendwa, neno hili neno ndio kweli. Hili neno ndio kweli, ndio neno la uzima, ndio lenye mamlaka, ndio lenye uwezo. Vitu vyote, mambo yote yanapaswa kupimwa kutoka katika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu yapimwe katika neno la Mungu, mienendo yetu ipimwe katika neno la Mungu. Na ukiona linapingana, una maisha feki, una maisha sio ya kweli. Katika Zaburi anasema maagizo ya Mungu ndiyo kweli, katika Zaburi 119 na mstari wa 42 na mafungu mengine hapo. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu ndiyo kweli. Jumla ya neno lako ni kweli. Zaburi 119 inatueleza hivyo. Tena mtaifahamu hiyo nini? Kweli, nayo kweli itawaweka nini? Huru. Kweli itawaweka huru. Kauli hii ambayo imezungumzwa na Yesu Kristo mwenyewe ni kupitia neno la Mungu. Hilo neno la Mungu ndilo msingi wa maisha, ndio uhalisia, ndio ukweli wenyewe, na ndio msingi wa mambo yote. Kumbe kweli inaweza ikatuepusha hata na mauti. Kweli ina nguvu ya kukutoa ndani ya kaburi. Kweli inaweza kukurudisha katika msingi wa mwanzo wa maisha ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Kumbuke kuwa, sikiliza hapa, kuna mambo ya kuangalia. Katika ulimwengu huu kuna mambo mengi sana ambayo mengine watu wanaita ni ukweli lakini sio kweli. Kuna tofauti kati ya maoni na nini na ukweli. Si mnanielewa? Kuna tofauti kati ya maoni na kuna maoni duniani na kuna ukweli wenyewe. Kuna tofauti. Ukweli dhahiri hukubaliana na uhalisia na ushahidi usioweza kuacha shaka yoyote katika mambo ambayo unaendea. Kwa mfano, tuchukue mfano huu. Labda niseme hivi. Ukweli kwa kawaida, kuna kweli mbalimbali ambazo ziko katika maisha yetu ya wanadamu. Kwa mfano, kuna daktari hapa alikuwa anatuelezea ukweli fulani. Na kwa kawaida ukweli unatolewa na mwenye taaluma yenyewe. Kwa mfano, chukue daktari wa kutibu binadamu. Ukienda kwake akakwambia unaumwa kifua kikuu. Hiyo tunasema ni fakti kwa sababu ya utaalamu wake na uwezo wake na mamlaka yake. Lakini kuna uwezekano ndugu yako ukakutana naye na rafiki yako akakwambia unakohoa, una kichomi, umerogwa. Au anakuambia hali ya hewa imebadilika. Kipi sasa? Ametumia nini kusema nimerogwa? Ametumia nini kusema ya kwamba ni hali ya hewa? Hana utaalamu, hana taaluma. Huyo ametoa maoni. Bwana asifiwe sana. Ametoa nini? Maoni, sio ukweli. Lakini watu wengi wanaamini sana juu ya maoni badala ya ukweli wenyewe. Maoni sio kweli halisi, ni makisio tu. Wanadamu baadhi duniani hawatofautishi kati ya ukweli dhahiri na maoni. Ukweli hauwi ukweli vile vile kwa sababu watu wengi wanasema hivyo au watu wengi wanafuata hivyo. Watu wengi wanasema, nimeona watu wengi wanasema nafanya hivyo maana si watu wote wanafanya hivyo. Hiyo ndio kweli. Usiishi maisha hayo. Hayo yanaitwa ni maisha feki. Ishi kwa ukweli. Bwana asifiwe sana. Wala ukweli hauwezi kuwa ukweli kwa sababu wengi wanaunga mkono. Ngoja nikwambie. Ukisoma Biblia inasema Mungu alisema hivi, dunia hii nitaiangamiza kwa gharika. Na Nuhu akaanza kuzungumza mtu mmoja, watu wengine wakakataa. Je, ni wapi waliosema ukweli? Wao waliokataa ndio walikuwa na ukweli au Mungu alikuwa na ukweli? Mungu alikuwa na ukweli, maana alitekeleza ukweli wake. Mwandishi mmoja anaitwa Derek alisema maneno haya: Truth is not determined by opinion poll or popular vote. Ni kwamba ukweli hauamuliwi kwa kura au maoni ya watu wangapi? Wengi. Ukweli tunaweza kusema ya kwamba ukweli unabaki ukweli, uwe umeaminika kwa wachache au kwa wengi au kwa namna gani. Ukweli unabaki ni ukweli, na neno la Mungu ni ukweli, ni neno linalotakasa, na ndivyo lilivyosema, na aliyesema ni Mungu wa nini? Wa kweli. Bwana asifiwe sana. Ukweli na uongo sharti kuamuliwa. Ukweli kati ya ukweli na uongo sharti uamuliwe katika mkitadha wa mahusiano sahihi ya neno la Mungu na Biblia peke yake. Bwana asifiwe sana. Biblia ndiyo inayoweza kufanya uamuzi wa kujua hiki ni kweli na hiki sio nini kweli. Nasema haya kwa sababu gani? Ninajua dunia imejaa mambo mengi na watu wamechanganyikiwa, hata wanashindwa kuelewa ukweli ni upi. Kuna miungu wengi, kuna maoni mengi, kuna vitu vingi, kuna vitu feki. Kumbuka dunia inaishi kwa vitu viwili tu, uongo au ukweli. Ukienda katika maisha tunayoishi, kuna chakula cha kweli na kuna vyakula visivyo vya kweli. Feki mnakiita siku hizi kwa Kiswahili cha kisasa. Ukienda kwenye pesa, kuna pesa ya kweli na isiyo ya nini. Bidhaa zote unaweza kukuta ya kweli na isiyo ya nini. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kweli na yasiyo ya kweli.
Sasa tunapokuja katika maisha yetu na uthamani wa maisha yetu, lazima tuchukue kipimo cha kweli, na kipimo cha kweli chenye kutuambia kweli ni neno la nani? Neno la Mungu. Neno la Mungu. Hilo ndio ni taa inayoweza kutuongoza, ndio inaweza kutumulikia, ndio inaweza kutupeleka, ndio inaweza kutuongoza katika maisha yetu. Maneno ya Mungu yawe ya magumu, tusiweze kuyaelewa, tulia, lakini ndiyo ukweli. Wewe usisake sehemu nyingine, tulia. Katika historia, jamii ya wanadamu ni kwamba ukweli huonwa na wachache. Ni wachache wanaoweza kufuata ukweli na kuweza kuelewa na kuufahamu. Na kuna sababu za muhimu, kuna sababu za muhimu na za msingi ambazo zinasababisha watu waweze kutokukimbilia ule ukweli. Kwa nini ukweli unakuwa ni hivyo? Kwa nini ukweli unafuatwa na watu wachache? Yapo mengi. Unajua kuna watu wengi wanauogopa ukweli. Ukweli wanasema wakati mwingine unauma, si ndio eh? Ukweli unafanya nini? Unauma. Na kuna mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba lazima uwe katili kama ukweli na asiyekubaliana kama haki. Asiyekubaliana lolote kama haki. Ukweli una machungu yake, lakini unabaki ni ukweli. Una gharama zake, lakini unabaki ni ukweli. Bwana asifiwe sana. Na pamoja na gharama hiyo, ukilinganisha maisha ya kweli na kuikubali kweli, ina thamani kubwa baadaye kuliko ukabakia katika maisha ambayo sio ya kweli. Hata katika dini kuna mambo yasiyo kweli. Watu waliokuwa wamekazana kumuua Yesu walitaka kuuzima ukweli aliokuwa nao Yesu. Ngoja nikwambie, kuuzima, kumuua Yesu ni sawa na kufumba macho wewe ukaona giza, eti jua halitaangaza kwa sababu umefumba macho. Hamjanielewa? Ukifumba macho wakati wa mchana, wewe utaona giza na ukajiridhisha ni giza, lakini sio giza. Ni kweli au sio kweli? Na kwa hiyo kumuua Yesu eti ukweli uzimike, walikuwa wanapoteza muda, maana yeye ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Huwezi ukalizuia jua kuangaza kwa kufumba macho yako. Wewe ndio hutaona na utadhani watu wote hawaoni, lakini kumbe watu wengine wanaona. Ni sawa na mtoto aliyetaka kuiba chungwa, akaenda sokoni, lakini akawa naona watu wote wanamuona. Sasa akafumba macho. Alipofumba macho likawa giza, akasema kumbe dawa ya kuiba na wasinione ni kufumba macho. Akafumba macho akachukua, wakamkamata. Wewe ulijidanganya, wewe uliishi kwenye uongo wako, lakini ukweli ulibaki ni mchana. Bwana asifiwe sana. Ukweli unatoka wapi? Sikiliza maneno haya katika Biblia Kiswahili, Habari Njema. Anasema, mwanzoni kulikuwa na neno, na neno alikuwa na Mungu, na neno alikuwa nani? Mungu. Yohana 1 mstari wa kwanza anasema, na neno alifanywa kuwa mwili na akakaa kati yetu, aliyejawa neema na nini? Na kweli. Anasema, anaendelea kusema katika Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndiye njia, kweli na nini? Na uzima. Alafu anaendelea kusema Yohana 17 fungu la 17, watakase kupitia kwa kweli yako, neno lako ndio nini? Umepata kweli inatoka wapi? Kweli inatoka mahali pamoja tu, Mungu peke yake ndiye aliyejaa vitu viwili, neema na nini? Na kweli. Unaelewa neno maana ya kujaa?
Kujaa maana yake ni kwamba hakuna nafasi ya kuweka kitu kingine. Mungu wetu amejaa vitu viwili tu, neema na nini? Na kweli. Yesu amejaa nini? Neema na nini? Na kweli. Endelea kuja, tutakuja tuizungumzie neema ndani ya ukweli huu ambao tunaendelea nao. Kwa hiyo msingi wa ukweli ni kutoka kwa Mungu, umekuja kwetu kwa wanadamu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu ametumia takribani miaka 1500 kuupangilia ukweli katika misingi tunayoiona kama Biblia, kama neno la Mungu. Ametumia watu zaidi ya karibu 40 kuandika kwa lugha za wanadamu ili liweze kutufikia. Ametumia watu wenye vyeo na wasio na vyeo, walio wasomi na wasio wasomi, ili kutufikia sisi katika lugha nyepesi ya kibinadamu tuweze kulielewa, na likaja kama neno la Mungu, Biblia. Bwana sifiwe sana. Neno hili ambalo limekuja kwetu lina vitabu, jumla ya vitabu 66 na aya zilizo zaidi ya 1800 na lina paragrafu kadhaa nyingi na herufi zaidi ya milioni 3. Neno la Mungu msingi wake ni nini? Wewe na mimi tuweze kuokolewa, tujue uwe ukweli na utuweke huru ukweli huo. Bwana asifiwe sana. Na kwa kutumia watu mbalimbali, wasomi, wasio wasomi, wakulima na wafugaji, wavuvi na wengine, aliwatumia hao ili kwamba neno hili ni kwa kila lugha na kwa mwanadamu yeyote anayeishi katika uso wa dunia aweze kuwekwa huru na neno la Mungu. Ukweli sio formula ya mahesabu, ni kanuni, sio kanuni za kawaida za wanadamu au sheria zilizotungwa. Ni kanuni ambayo kila kiumbe na hususani mwanadamu anapaswa kuishi katika misingi hiyo. Hii ni swala la lazima kwa kila mwanadamu kuishi katika ukweli huo. Kutenganisha mwanadamu na ukweli ni kusema ya kwamba mwanadamu anapotea. Huwezi ukatenganisha maisha yako na ukweli. Wewe ni mwanadamu kwa sababu hiyo ndio kweli. Bwana asifiwe sana. Mtu mwingine atakwambia wewe ni nyani, na ukikubali ni nyani unapotea. Maana wewe ni nani? Ni mwanadamu. Kweli hii, ngoja nikwambie, ikiwa msingi wa neno hili ni Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anayesema alikuja amejaa neema na kweli, kwa lugha nyingine tunasema limebeba tabia ya nani? Ya Mungu. Ukisoma katika maandiko haya unamuona Mungu anaongea, unamuona Mungu anazungumza, unamuona Mungu anakusihi, unamuona Mungu alivyo wa rehema, unamuona Mungu anachukia nini, unamuona Mungu anakutakia nini. Neno hili, tabia halisi ya Mungu inafunuliwa kwako. Ukweli unadhihirisha tabia ya nani? Ya Mungu. Unafunua wazi wazi mambo anayoyapenda, mambo anayoyachukia. Anataka utembeeje, anataka uishi namna gani. Neno la Mungu anatufunulia hata mwisho ya maisha yetu. Anafunua mpaka misho ya nini? Ya maisha yetu. Anafunua mustakabali wa wanadamu wote. Ameweka bayana kila kitu, wala sio siri tena, wala sio kificho tena. Amesema wewe mwanadamu unaishi katika sayari hii, ulitoka mikononi mwangu, nilikuumba na nilipokuumba nikakuweka uweze kuishi, lakini na mpango mwema na wewe. Na kadri tutakavyoendelea tutajifunza zaidi. Anadhihirisha na kufunua kila kitu, wala hakuna siri, wala usipapase. Nenda kwenye neno la Mungu utagundua siri nyingi. Bwana asifiwe sana. Ukweli ni maisha ya Mungu mwenyewe. Maneno yote yanalotolewa ni mafunuo ya Mungu wa kweli, kwa maana yeye ndiyo halisi, yeye ndiyo mambo yote tunayoishi kwayo. Neno la Mungu ni ukweli, halibadiliki.
Na halitabadilika na litabaki hivyo, maana Mungu mwenyewe habadiliki. Tamaduni zetu na maisha yetu hayawezi kubadilisha, hayawezi kubadilisha. Tunaweza kujenga utamaduni, tunaweza kutukua na mila na desturi zinazotuongoza kwa namna ya kuishi, lakini neno la Mungu ndilo kweli, ndiyo maisha ya kweli. Tunaweza kubuni mambo kadha wa kadha katika maisha yetu, lakini hayo bado ni feki. Bwana asifiwe sana. Desturi haziwezi kubadilisha, tamaduni zetu haziwezi kubadilisha. Neno la Mungu litabaki kuwa kweli siku zote. Kamwe neno la Mungu halitakuwa maneno ya mwanadamu, litabaki kuwa neno la nani? La Mungu, kwa sababu kama wanadamu wanaweza kulishtumu, wanadamu wanaweza kulikataa, wanadamu wengi wanaweza kulikwepa, litabaki neno la Mungu la kweli. Bwana asifiwe sana. Misemo yetu inaweza ikatengenezwa, tunaweza kutengeneza misemo ya kila namna, tabia yetu na misingi yetu ya maisha tukabadilisha. Neno la Mungu litasimama, limehakikishwa ni neno la kweli, neno lenye uzima, neno linalotupeleka mahali ambapo Mungu anahitaji tuweze kuwa. Neno la Mungu kwa upande mwingine ni udhihirisho wa kini na hadhi ya Mungu mwenyewe. Sasa ukweli dhidi ya desturi za mwanadamu, tunasema hivi kwamba ni kanuni ya milele. Bwana asifiwe sana. Ni uhalisi wa maisha yetu katika ulimwengu huu. Mungu pekee ndiye anayejua kanuni ya maisha yetu haya, ndiye anayejua ukweli na siri zetu na kila kitu. Ngoja nikwambie, unajua kuna vitu vingine ambavyo sisi tunaweza tusivijue, lakini Mungu amesema anavijua kupitia neno lake. Anatufahamu sisi kuliko hata tunavyojifahamu sisi wenyewe. Anajua asili yetu na vitu vyote na mwanzo wake, anatufahamu. Mungu ndiye kweli. Mungu ndiye anayetufahamu kwa undani zaidi. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye ambaye tunapaswa kumwekea maisha yetu. Kwa hiyo neno lake ni ufafanuzi wa vitu vyote katika maneno ya Mungu pekee, na ndio sahihi kabisa katika maisha haya. Asikudanganye mtu mwingine akakuletea hadithi za hapa na pale. Tutakapoendelea tutakutana na hadithi nyingi ambazo zimesemwa, ambazo watu wamezikumbatia. Kuna wengine wamesema sisi wanadamu tulianza kama kiumbe cha ajabu ajabu. Je, Mungu anasema tulianza hivyo? Na kama Mungu hasemi hivyo, hiyo ni habari feki, na usiishi katika hiyo. Imetoka kwenye msingi wa uongo, kwa baba wa uongo, na baba wa uongo tutamfahamu baadaye. Mahitaji yetu wanadamu yote yanatokana na kweli ya Mungu, na sisi tunapaswa kuvifuata. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema maneno haya kama nilivyosema, kwamba mwanadamu anapaswa kuwa katili kama nini? Nimesema kama nini? Kama kweli, na asiyekubaliana na lolote kama nini? Kama haki. Na Waswahili wanasema ukweli unafanya nini? Unauma. Sasa kwa nini anasema ukweli unauma? Au kwa nini uwe mkatili kama ukweli? Sikiliza. Hivi ukweli unawezaje kuwa mkatili kwangu? Unawezaje Waswahili wakasema ukweli unauma? Ni nini hasa? Una vita gani na mwanadamu? Sikiliza, ukweli hauna vita na mwanadamu. Ukweli una vita na uongo. Mnanielewa? Lakini ukweli una vita na nini? Ukisikia ukweli na unauchukia na unasikia muhemko au wasiwasi, ni kwa sababu kuna mdudu anayeishi ndani yako anaitwa uongo. Ukweli, na haukubali ukweli kurekebishwa, na haukubali, unakuwa mkatili sana kwa uongo.
Hauna vita na mwanadamu. Vita vya ukweli ni dhidi ya uongo maisha yote. Na sasa swali ni hili, nani atashinda? Nani atashinda? Ukweli utashinda. Ukweli ulishashinda, na wale walio na ukweli watashinda siku zote. Wanaweza kusikia uchungu kwa sababu ya operation ya ukweli, Bwana sivyo sana, lakini ukweli haufi. Ukweli unashinda siku zote. Kwa hiyo anayepigwa vita ndani yako ni uongo. Tatizo la kawaida lililo miongoni mwa wanadamu wote ni kwamba wao huelewa ukweli, lakini hawawezi kuupokea na kuruhusu utende matendo yake. Najua hilo ndio tatizo la maisha yetu. Tunaweza tukaujua ukweli, lakini kuruhusu utende kazi tunaukatalia. Lakini unaujua kwamba huu ni ukweli, na watu wengi wanaishi hivyo, wanakwepana na ukweli. Ni afadhali usikwepane na ukweli, kwa sababu ukweli ni ukatili, una ukatili fulani, kwa sababu utakufukuzia tu, utaweza kuwa huru, utakuwa na dhamiri inayokuumiza, utakuwa unakupeleka mahali ambapo si pazuri. Lakini wakati mwingine uongo unaweza kukufunga ukahangaika. Ukweli ukiukubali unakuweka huru kweli kweli. Mambo gani utakuweka huru? Kwanza, unakuwa huru mbele za Mungu. Mungu unamjua kama baba yako, huoni kama tishio tena. Unaona Mungu ni baba yangu, Mungu ni mwokozi wangu. Lakini unakuwa huru kwa wanadamu wenzako, unakuwa huru na mauti, unakuwa huru na kaburi, maana ukweli utakutoa kaburini. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ukweli unachukiwa? Sababu ya kwanza, binadamu hana nia ya kulipa gharama ambayo ni kufukuzia mbali uongo uliofanya makazi ndani yake. Hiyo ndio tatizo. Watu wanaukwepa kwa sababu wanauogopa, kwa sababu tumejaza maneno, tumejaza akili, tumejaza uelewa kwa mambo yasiyo ya kweli. Sikiliza. Juzi nilipata kijana mmoja ambaye amefungwa na uongo. Kijana alikuja kwangu amevishwa nyaya za umeme, kopa hizi, haya mawaya na kopa amejaa nani mikononi. Nikamwambia haya ya nini? Akasema haya ndiyo yananifanya niishi. Amejazwa vyuma mwilini. Anasema haya ndiyo yananifanya niishi. Nikasema tuyatoe. Akasema ninakufa, nitakufa ukiyatoa nitakufa. Tukayatoa na anaishi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatembea na mizigo, wamefungwa na uongo huo, na wanaogopa kwa sababu wana mambo yaliyo ya feki. Unajua, ngoja nikwambie, hata Adamu alienda kujificha wakati ule Mungu anamtembelea mle, kwa sababu alianzisha maisha feki. Akaenda akashona majani, nguo feki, na yeye akadhani ameshona nguo ya kweli, lakini kumbe ni feki. Mungu alipokuja akajificha. Kama umevaa, kwa nini unajificha? Maana alikuwa ni nguo za uongo. Sababu ya pili ya kuogopa ukweli ni kwamba utambuzi wa mwanadamu ni duni, ni duni mno. Hawezi kuona zaidi ya ugumu mwingi ulio katika hali halisi ya maisha, na hajui jinsi ya kutenda kwa njia inayofaa. Hiyo ndiyo shida nyingine, na watu hawataki kulipa gharama hizo. Zipo gharama nyingi, na unabaki umefungwa katika maisha yako, na ubongo unafungwa kwa sababu ya kuogopa. Mila na desturi zimetufunga, misemo ya maisha yetu imetufunga. Kuna wakati tunatembea tuna hofu, hatuwezi hata kufanya mambo ambayo ni ya kweli. Wakati mwingine katika maisha yetu hatuwezi. Wakati mwingine tunateseka na mambo kadhaa kwa sababu tumefungwa. Pokea kweli uweze kuwekwa huru. Ukweli wa neno la Mungu ndio utakao kuweka huru peke yake.
Wakati mwingine imani zetu zinakuwa duni kwa sababu ya vifungo vya mambo mbalimbali, vya utamaduni, vya mila na desturi, vya mazoea ambayo ni feki, yasiyo ya kweli. Unasema nikifanya hivi itatokea hii. Nani amekwambia itatokea hiyo? Nani aliyekwambia? Ninakuta aliyekwambia ni mtu wa ajabu ajabu. Nimeona tajiri mmoja anakwenda kwa mtu ambaye anatafuta utajiri, wakati huyo mtu sio tajiri. Anaishi kwenye nyumba kama kiota cha ndege porini. Anakwenda pale, anakalishwa chini, analishwa mpaka vinyesi vya popo eti atajirike. Unateseka bure. Neno la Mungu litakuweka huru. Na sisi Waafrika tumekubuhu kwa hayo. Unajenga nyumba, unatafuta pembe, unazindikwa, unapewa masharti magumu mengine usiangalie hiki. Kuna watu wanalala na nyoka, kuna umefungwa, ni feki, sio ukweli huo, na umeamini kweli kweli. Kwa nini usiwekwe huru? Bwana asifiwe sana. Kwa kweli si kwamba neno la Mungu ni pungufu. Badala yake uwezo wa binadamu wa kupokea neno lake ni duni. Neno la Mungu halijapungua na halijashindwa kukuweka huru. Sisi imani zetu ndio duni na uelewa wetu ni duni, ndio unaoweza kutusumbua. Ni wachache wanaoweza kupitia mabadiliko baada ya kukubali neno la Mungu na kuanza kutenda kwa mujibu wa mapenzi yake. Badala yake wanaendelea katika imani ya upotofu. Mwanadamu anapoanza kumwamini Mungu huanza kwa kusikia na kuzingatia sheria na kawaida za dini, na baadaye anaanza kuendelea taratibu katika misingi kadha wa kadha. Na asiporuhusu ukweli uingie ndani yake, ujenge katika akili yake, mwanadamu anaweza akabaki ni mateka wa mila na desturi, wa mazoea, wa yale aliyopokea ambayo sio ya kweli. Neno la Mungu lisome uweze kuelimika. Neno la Mungu lisome usalimike. Neno la Mungu litahekimisha akili yako. Neno hili ni taa ya miguu yako. Unapotembea katika giza, taa peke yake inayoweza kukumulikia mashimo na makorongo na mengine ni taa hiyo, ni neno la Mungu peke yake. Wala usitafute tochi nyingine. Hakuna tochi nyingine inayoweza ikamulika isipokuwa neno la Mungu. Litakujenga kiroho. Jambo muhimu kuhusu ukweli ni kwamba unakuwepo hata pasipo imani. Ngoja nikwambie, unaweza usiamini katika mfululizo haya, ukasikia, ukaelewa, na wakati mwingine ukabaki kwa sababu babu yako aliishi hivyo, baba yako alipokea hivyo, kiongozi wako wa dini alisema hivyo na kadhalika. Sio ya kiongozi wa dini, sio ya babu yangu. Ukweli wewe upokee mwenyewe, ukuweke huru, sio ya babu. Kama ingekuwa babu, mimi nisingekuwa mchungaji, nisingekuwa mchungaji. Bibi yangu alikuwa ni mtu mganga wa kienyeji, na akawa anatufundisha vitu vingi. Mara nasikia ana masharti mengi mengi, lakini nilipolipata neno likaniweka huru, nikalisoma, nikasema ya babu ni ya kwake, ya haya ni hivyo. Neno likaniweka huru. Kuna ndugu zetu wengi wamefungwa kule, wanateseka, wanahangaika, wengine wamekuwa wagonjwa wa akili, wengine wamekuwa wagonjwa wa kimwili, wengine wanatamani lakini wana hofu kuu. Na kwa mpendo nikwambie ndugu yangu mpendwa unanisikiliza na mtazamaji, mahali popote kwenye kituo, neno hili ukilipokea lina mamlaka ya kuweza kukulinda. Hakuna nguvu yoyote ya uongo, iwe ya pepo, iwe ya mizimu, inayoweza ikakutisha. Mizimu ni feki, ni uongo. Na nitakwambia mizimu hiyo ni nini. Kweli hubaki kweli, hata pasipo mtu asiyeiamini itabaki kweli. Tunaweza kujua ukweli? Ndio. Ukweli umewekwa wazi. Ukweli tunaweza kufahamika Hata kama watu wengine wanarudia rudia, unajua mambo yanayorudiwa rudiwa huwa tunayaamini kama yanavyorudiwa, lakini ukweli utabaki vile vile. Mtu mmoja anaweza akaanza kung'ang'ana tu, mashariki ni huku, mashariki ni huku, na watu tangu asubuhi anasema tu, na akazaa watoto anawaambia ni huku, na wataamini hivyo, lakini si hivyo, itabaki mashariki ni mashariki. Bwana asifiwe sana. Na mwingine anaweza akasema mwezi ni jua, mwezi ni jua. Mwezi utabaki kuwa mwezi. Hata kama utaimbaje, mwezi utabaki kuwa nini? Hata kama wengi watasema mwezi ni jua, utabaki ni mwezi. Bwana asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Tukapoendelea kujifunza neno hili, utashangaa kuona wanadamu wengi wanaweza kuwa wanafuata uongo pasipo kujua. Pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Una mashaka katika maisha yako, una wasiwasi katika maisha yako, neno la Mungu litakufungua. Wakati mwingine nafasi za habari za uongo zinawasilishwa kwa njia ambayo inaonekana kama ni ya kweli, lakini chukua kipimo, pima kwa neno la Mungu. Chochote kinachokuja, habari yoyote inahusu maisha yako, inahusu uzima wako, pima kwa neno la nani? Kama hayaendi sawa sawa, hakuna asubuhi huko, achana nayo. Kumbuka ya kwamba katika dunia hii habari nyingi zinakinzana na neno la Mungu, lakini hazilifanyi lisiwe neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu atabaki kwa Mungu. Neema ya Mungu kwetu inatuondolea mashaka. Mungu ametuletea ujumbe. Kuna madanganyifu mengi duniani ambayo yanatokea. Usikubali kudanganyika. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, chanzo cha nuru, chanzo cha ukweli. Mungu mwenyewe ndiyo chanzo cha maisha yetu, ndiyo chanzo cha ukweli unaotuweka huru katika sayari hii. Yeye Kristo alisema, mimi ndimi njia na nini na kweli na nini. Chanzo cha uzima ni katika kweli ya Mungu. Chanzo cha ukweli ni kweli ya Mungu mwenyewe. Na uzima wetu si uzima huu tulio nao peke yake, hata uzima unaokuja wa milele. Una habari kwamba kuna uzima? Kuna watu wanaweza kukuambia mbona hatujauona? Mungu anasema utauona. Hata wale wanaobishi watauona. Hata bibi yangu aliwahi kuniambia kwamba nilipomwambia kwamba kuna ufufuo, akacheka akasema sisi tumezaliwa hatujaona mtu amefufuka. Lakini nilipojifunza neno la Mungu likaniweka huru, linaniambia hata wale wanaokataa wataona. Wataona, maana watafufuliwa washuhudie. Lakini kwa sababu walichagua kufa, watakufa, maana walichagua uongo na kuishi katika uongo, wakaishi katika feki, na kwa hiyo maisha yao wameyageuza kuwa feki, na kwa hiyo watabaki feki. Lakini ukitaka uwe kweli, mwanadamu wa kweli, chagua Mungu wa kweli, tembea katika ukweli, na mwisho uzima wa milele. Maana Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na nini. Sikiliza, tunahitaji uhuru katika Kristo. Tumedanganywa vya kutosha katika ulimwengu huu, kuna maovu mengi. Tunao mwaliko wa kumwamini Yesu. Tunao mwaliko wa kumwamini nani? Mwaliko wa kumwamini Yesu. Bwana hatuondolei sisi jukumu la kutafuta ukweli na kuujua. Ametupatia jukumu la kutafuta, na tunao sababu ya kutafuta na nafasi tunayo ya kuitafuta, na katika mikutano hii tunatafuta kweli itakayotuweka nini? Kweli. Na sisi tunapoipata kweli tunawapelekea wengine duniani. Duniani kutakuwa na habari nyingi, hasa katika nyakati hizi za mwisho, zitakazoweza kuchanganya watu, lakini tunaangalia nuru yetu ya pekee. Neno la Mungu la kweli litaendelea kutuongoza. Tunahimizwa kutembea katika nuru ya Mungu. Tunatarajia na tunatafakari na kuangalia ukweli wa Biblia, ukweli wa neno la Mungu. Kesho napenda nitakualika. Kesho tutakuwa tutaangalia namna ukweli wenyewe unavyoweza ukamlipa mwanadamu, kwa sababu Yesu alisema Ya kwamba mkinifuata, ambaye yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Waliuliza waliokuwa wanamfuata, tutapata nini? Akawaambia mtapata mara ngapi? Mara 100. Kwa hiyo ukweli unalipa kwa 100% hapa duniani, na baada ya hapo uzima wa milele. Kwa nini usitembee katika njia ya kweli? Kwa nini usitembee katika njia ya kweli? Napenda ndugu msikilizaji na mtazamaji, na wengine mnaosikia mahali popote, iwe Mwanza, iwe Mbeya, iwe Singida, mahali popote kwenye vituo, iwe Simiyu, mahali popote Mwanza, sehemu yoyote, na hapa Karatu, popote pale mlipo, ya kwamba tunahitaji ukweli katika maisha yetu, ili maisha yetu yawe ya kweli. Maisha ya kweli ni ya kuishi na Mungu. Maisha ya kweli ni ya milele, na hayo ni maisha na uzima wa kweli wa milele. Bwana asifiwe sana. Kama ndio wito wako huo, kama roho yako inakusukuma katika jambo hilo, kwa nini usisimame pamoja nami? Kwa nini usisimame pamoja nami tunapokuwa tukielekea mwisho hapa? Na kama wewe unahitaji kuwa katika nuru, uwekwe huru kutokana na mambo mbalimbali katika maisha haya. Umefungwa, umetishwa, umeishi kwa shida na mambo mbalimbali yaliyokufunga. Pengine umelishwa hata vitu visivyofaa. Kuna watu wanaishi kwa wasiwasi. Ukweli unakulinda. Ukweli unakuokoa. Ukweli ni nguvu ya Mungu. Ukweli ni Mungu mwenyewe, na yeye amesema atakuweka huru kweli kweli. Mkifahamu hiyo kweli, atakuweka huru kweli kweli. Kwa nini usitembee hapa? Kama umeamua hilo jambo, tembee uje hapa tuombe pamoja. Na wengine kule mnakonisikiliza, hebu sogeni hapa mbele. Sogeni mbele kwenye vituo vyenu. Njoni tuombe pamoja hapa tunapokuwa tukielekea mwisho, tunapoelekea mwisho. Mungu anatuita tutembee katika kweli. Na kesho tutaangalia jinsi ambavyo watu waliobadilishwa na ukweli kutoka katika maisha waliokuwa nayo mabaya wakabadilika kwa sababu ya kweli. Si hapa tu, si katika maandiko matakatifu, lakini hata katika historia tutaona watu mbalimbali. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana mnapotembea. Mnapotembea. Ukweli wa neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ni ukweli unaokuokoa. Umeweka huru watu wengi. Nilikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni jambazi, na majambazi wakamtishia, wakamwambia ya kwamba utakapojiondoa tutakuua. Lakini akawa amejua, na neno la Mungu limwambia usiue, limemwambia usiibe, limemwelekeza na amelisoma, amelielewa. Akaja ameogopa, anatetemeka. Nikamwambia sikiliza, Mungu hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi na hatashindwa milele. Simama katika ukweli. Wanaweza kukusumbua, lakini utashinda siku zote. Na kweli alishinda, hakuuawa na akawa mtumishi wa Bwana, akasimama na leo yuko huru kweli kweli. Kama na wewe unakubali kuwekwa huru na ukweli, nyosha mkono wako tunapoomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa wema wako. Neno lako limekuja kwetu kwa minajili ya kutukomboa, kutuweka huru na utumwa wa dhambi. Kuna watu wanateseka, kuna watu wanahangaika, kuna watu wananyanyasika, kuna watu wana mizigo, kuna watu wanasumbuka. Baba, kwa kusimama kwao naomba waweke huru. Mweke huru huyo baba, mweke huru huyo mama, huyo kijana anapokupokea katika maisha yake. Simama na wewe, simama pamoja naye tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu tunaomba, amen.